Yeah, it's very unfortunate. Tena Mauru Gwash amepatikana kwa scandal ingine. Sasa each and every time nimekuwa nikiwaona wale mafans wote wa Toxic Lyrikali ya kwamba huyu Mauru Gwash atakuja kuharibia Toxic Lyrikali career yake. Sasa ameweza kuwa arrested juu yeye na J-Lo wameiba motorbike ya Mr. Right. Sasa hii beef ya Toxic Lyrikali, Mauru Gwash na Buruklyn Boyz, yani 34 Brick na Buruklyn Boyz haijaisha. Since vijana wa Toxic Lyrikali waende Buruburu wavuruga wake na Buruklyn Boyz mpaka wa leo, kumbe hii beef inakuanga tu pale pale. Hasa unaambiwa Mauru Gwash wakiwa na J-Lo tena walienda wakavuruga, na this round wameenda wakavuruga, wakaharibu vitu za kina Buruklyn Boyz na wakaiba hadi nduthi ya Mr. Right. Hasa ndo tujiulize, hii ni mziki ama ni robbery with violence? Na ndio kwa sababu naambia ngi mziki, watu wanaingilia mziki kuficha mambo ingine yenye huwa wanafanya. Na mimi hata after all sijaiona ile nyimbo Mauru Gwash anaimba ikiwa na message. Yote inakuanga about crime, yote ni crime. Hakuna kitu ya maana ashaimba ati mtu anaweza kaa chini hivi sasa sikiza ati Mauru Gwash anaimba. Hakuna. It's very unfortunate. Na ndio kwa sababu kila siku huwa na advice Toxic Lyrikali akitaka kwenda mbele aachane na marafiki ambao wanamrudisha nyuma. So saa hii huyu Mauru Gwash ashamharibia jina tayari, watu washaanza kuona okay, hii 34 Brick inakuanga tu ni ya wezi, kwa sababu hii sio scandal ya kwanza Mauru Gwash na Toxic Lyrikali wamepatikana ndani. Ya kwanza waliweza kumvamia Tipsy G wakamvuruga Tipsy G, ikabidi amejifanya kama mtu ya kubali tu avurugwe. Namba 2, tena walikuwa kwa scandal na Master Wong pale Kiamaiko, wakavurugana, kitu ambayo ilipeleka hadi gari ya Toxic Lyrikali ikakuja kwa kurushiwa mawe na kuharibika vibaya sana. Hasi ni ya tatu, Mauru Gwash wakiwa na J-Lo ameenda wakaiba nduthi ya Mr. Right. Hii inaonyesha picha gani kwa vijana? Alafu niambie, bado kuna watu wanasema, kwanza unajua kitu imenishangaza sana ni Toxic Lyrikali kuja kwa page yake na kuposti akasema hasa vijana wa 58 tuna wamekujia Mauru Gwash. Hataki kuongelea ile kitu Mauru Gwash amefanya. Mbona anaficha Mauru Gwash baada ya kufanya crime scene? Kama mnajua nyinyi wasanii yenyewe, nyinyi wasanii na mlisare mambo na crime na mliamua kureform, basi mnafaa nyinyi ndio muwe good example kwa community. Sio kila saa tutakuwa unapitia scandal the same the same the same. Na nilishakwambianga Toxic ndio upate hizi adverts big big na hizi makampuni big big. Kuna vitu nyingi zenye unafaa uache, na number one ni marafiki wanakuharibia biashara yako ya muziki. Ndio kwa sababu unapata we performance zako ni za hapa Kenya tu, hakuna pale unaweza enda. Performance zako ni za Kenya, Uganda na Tanzania.
Lakini ukipata promoter mwenye anatoka majuu akitaka kupromote, alafu apige hesabu, huyu msanii nikimuita, huyu mnisa nikimuita, ako na wasiwa gani? Wewe sasa una imagine Toxic Lyrikali ameitwa show Dubai ama US, wameenda wamepiga show vizuri, kila mtu ameridhika, alafu akitoka pale wanachai wasee wote matenje zao, italeta picha gani? Hebu jaribu kujiuliza kitu kama hiyo, italeta picha gani? Unajua we kitu unafanya unaribia hata wasanii wadogo wadogo wa picha. Wewe unadhani sasa nani atakubali atu msanii anatoka Kayole? Sawa, Toxic Lyrikali anatoka Kayole, hatukatai. Hata Kayole kama iko na picha mbaya, ufai kuwa pia unaendeleza hiyo picha mbaya, sio kitu poa. Kuna wasanii wanatoka Kayole na mnajua tabia zao sio mbaya kama zako sasa hivi. Mtu kama Khaligraph Jones ni mtu amekaa kwa hood na yeye pia ametoka Kayole, but hakuna siku utasikia group yake imeenda mbali na imevuruga. Juu yeye ameweka respect, kila kitu anafanya na management ambayo iko na respect. So kitu ilinishangaza sana ni manager wa Buruklyn Boyz Enoch kusema ya kwamba watu wasishangae sana ati Mauru Gwash ameshikwa. Mauru Gwash ameshikwa kwa sababu ameiba pikipiki ya Mr. Right, na akasema hii itakuwa lesson na ndio mwanzo. Na mimi kitu naifikiria kwa mind ni hii beef ya Toxic Lyrikali ama hii beef ya 34 Brick na Buruklyn Boyz haijaishia hapa. Hawa Nisa kuna kitu wanatafutana na sio kitu poa. Mi kitu naweza advise Toxic Lyrikali ni akae chini, hawa Nisa Buruklyn Boyz wakae chini waongee, wajue shida iko wapi. Ndio kwa sababu niliwaambia, ukiangalia majuu, wasanii wa majuu wanakuanga na beef zenye zinawaingizia do. Unapata mnisa kama Eminem ama tuseme mnisa kama Chris Brown na Usher wako na beef, na hiyo beef wanaiweka kwa marketing, inakuwa ni brand zao zinakuwa marketed na zinakuwa endorsed worldwide. Lakini unapata hapa Kenya ni tofauti.